إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama vile ninavyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu ambayo ni dhaifu mno katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewe ya kwamba hakuna kufaulu katika mgongo huu wa ardhi pasi na kushikamana, pasi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mtapenda kwanza mtambue ya kwamba inna awqati al-abdi fi hadhihi ad-dunya, hakika ya hizi nyakati za mja ambazo amepewa katika dunia hii, awqatun samina, hizi nyakati ambazo tuko nazo ni nyakati ambazo zina thamani kubwa sana kwa mwanadamu. Inna awqati al-abdi, hakika ya hizi nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemeshea, ametupa nyakati hizi ambazo tunaishi katika dunia hii, awqatun samina, ni nyakati ambazo zina thamani kubwa sana. Wa inna kulla yawmin, na vile vile tuelewe ya kwamba kila siku yaishuhu al-abdu, ambayo anaishi mja katika dunia hii, kwake yeye nyakati hiyo ghanimatun, kwake yeye nyakati hiyo ni ghanima, ni zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ewe mwanadamu. Lakini vile vile tuelewe ya kwamba faman lam yahfadh awqatahu, yoyote yule ambaye hatauhifadhi wakati wake huu ambao uko nao, akauacha akautumia wakati wake katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, mtu huyu faqad khaba wa khasir, mtu huyu kwanza atakuwa ameangamia, kadhalika mtu huyu atakuwa amekula hasara. Hivyo fayanbaghi alaina ibadallah, inatupasa kwetu sisi enyi waja wa Allah, mimi pamoja na wewe, yanbaghi alaina, inatupasa kwetu sisi an nahfadha awqatana, kuzihifadhi hizi nyakati zetu ambazo tuko nazo, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Tujue ya kwamba hizi nyakati ambazo tumepewa kwetu sisi ni ghanima, ni zawadi, hii ni ngawira kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Yanbaghi alaina ibadallah, inatupasa kwetu sisi enyi waja wa Allah, an nahfadha awqatana, kuhifadhi hizi nyakati zetu.
Wakadhalika na vile vile wa a'marana, vile vile tuhifadhi umri wetu ambao tuko nao. Wa hayatana, na vile vile tuhifadhi uhai wetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Fima yarda rabbuna tabaraka wa taala, tuvitumie hivi, tuitumie hizi nyakati zetu katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaridhia. Ayuha nnasu ibadallah, rawa al-Imam al-Hakim an-Naisaburi wa kadhalika al-Imam al-Baihaqi, imepokelewa hadithi kutoka kwa al-Imam al-Hakim na kadhalika ameipokea hadithi hii al-Imam al-Baihaqi, hadithi ambayo min hadith Abdullah, katika hadithi ya Abdullah anasema min hadithi ibn Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, kutoka katika hadithi ya Abdullah bin Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sala na salam ziwe juu yake, qala lirajulin, mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia mtu mmoja katika miongoni mwa masahaba zake. Qala lirajulin, mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia mmoja katika miongoni mwa masahaba zake, wa huwa yaidhuhu, na hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anampa mawaidha, hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anampatia nasaha huyu sahaba wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kumwambia huyu sahaba, hali ya kuwa anampa mawaidha, hali ya kuwa anampa nasaha. Hivyo mimi na wewe ambao tumehudhuria katika khutba hii, tukaeni tayari kusikiliza hizi nasaha au haya mawaidha ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayatoa kumpatia mmoja katika miongoni mwa masahaba zake. Na vile vile tujue kwamba haya mawaidha pia na sisi tunapewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema kumwambia mmoja katika miongoni mwa masahaba zake, ightanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla hayajakufikia mambo matano mengine. Mtume anamwambia mmoja katika miongoni mwa masahaba zake ya kwamba nufaika na mambo matano kabla hayajakufikia mambo matano mengine. Ni yapi haya mambo matano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa mawaidha, ametuhusia kwa mambo haya tunufaike nayo, tushikamane katika haya matano kabla hayajaja kutufikia mambo matano mengine? Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema, shababaka qabla hiramik, nufaika na ujana wako ewe mwanadamu kabla haujakufikia uzee wako. Nufaika, kimbilia katika kuyatenda matendo yaliyokuwa ya kheri katika ujana wako, kabla hiramik, kabla ya kukufikia uzee wako. Wasihatak, lakini vile vile nufaika katika afya yako ambayo uko nayo ewe mwanadamu, katika hali yako uliyokuwa nayo sasa hivi, katika hiyo hali ya afya uliyokuwa nayo ambayo Allah kakuneemesha, nufaika katika hali hiyo kabla sakamik, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakupa maradhi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ghinaka, lakini vile vile nufaika na utajiri wako, nufaika na utajiri wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, kabla faqarika, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajakuteremsha chini ukawa fakiri. Wa faraghaka kabla shughlika, na vile vile nufaika, faidika na faragha yako, faidika na muda wako ambao uko nao, kabla shughlika, kabla hazijaja kukujia shughuli ukawa ni mwenye pirika nyingi sana ukasahau katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayatak, lakini kadhalika nufaika na uhai wako ambao uko nao, kabla mautik, kabla hayaja kufikia mauti. Ayuha nnasu ibadallah, haya ni mambo matano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema mambo haya kumwambia mmoja katika miongoni mwa masahaba zake. Ndani ya mambo haya matano kuna mawaidha makubwa sana na kuna mazingatio makubwa sana kwa yule mwenye kutaka kusikiliza, kwa yule mwenye kutaka kuzingatia. Tukilianza na jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia kwa jambo hilo, shababaka qabla hiramik, nufaika ewe mwanadamu na ujana wako, kabla hiramik, kabla haujakufikia uzee wako. Hii ni katika nukta moja muhimu sana.
Ni katika sehemu ambayo mwanadamu anapaswa kuwa makini katika marhalatu shabab, katika hii marhala ya ujana. Na ni jambo ambalo liko wazi kabisa, linajulikana kabisa ya kwamba marhalatu shabab, marhala hii ya ujana ndiyo marhalatu alquwa wan nashat, ndiyo marhala ambayo mwanadamu anakuwa na nguvu na anakuwa na uwezo wa kufanya yale mambo yake katika hali ya uzuri kabisa. Tofauti na marhala nyingine, mwanadamu anapotoka katika marhala hii akaenda katika hali ya uzee, basi anakuwa anashindwa baadhi ya ibada kuzifanya katika hali yake inapotakiwa. Lakini hii marhalatu shabab ni marhala ambayo mwanadamu anakuwa na uwezo wa kufanya ibada zake kwa unashat vile zinavyotakiwa. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuacha, akatupa nasaha, akatupa mawaidha ya kwamba tunufaike katika wakati huu, tunufaike katika nyakati hizi za ujana, nyakati ambazo maal asaf, katika masikitiko ambayo ni makubwa sana katika maisha ambayo tunakwenda nayo hivi sasa, wengi ambao wameingia katika dimbwi la maasi, wengi wao ni shabab, ni vijana, ambao hawa vijana wanatakiwa wao ndo wawe mbele katika kuuhami huu Uislamu. Vijana wanatakiwa wao ndo wawe mbele katika kuimarisha hii dini ya Kiislamu, katika kuisimamia dini ya Kiislamu, katika kutafuta elimu hii ya dini ya Kiislamu. Lakini katika masikitiko makubwa, marhalatu shabab leo, wengi katika vijana katika marhala hii, wengi wao wameingia katika dimbwi la maasi. Ukiingia katika uzinifu, wengi katika vijana utawabana hapo. Ukiingia katika kila aina ya madhambi na ukiingia katika kila aina ya starehe, wengi wao ni vijana. Na ukisikiliza kila leo katika habari ambazo tunazisikia, basi utasikia kesi nyingi ambazo zinakithiri ni vijana, kuuana na mengineyo ambayo yanafanyika, yote yanafanyika kwa vijana. Ayuha shabab, enyi vijana wenzangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuita na anatuambia ya kwamba shababaka qabla hiramik, nufaika na huo ujana wako ambao uko nao kabla haujakufikia uzee wako. Zinduka katika ujana wako mpaka hii leo bado tu hujazinduka. Hebu zinduka, toka katika maasi, rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nufaika, rudi katika dini iliyokuwa ya sawa, fanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Na eleweni ya kwamba marhalatu shabab, hii marhala ya ujana, la tadumu wala tabqa, haidumu kwa mtu yoyote na wala haibaki. Wangapi leo hii walikuwa ni vijana, walikuwa katika marhala hii ya ujana, wakaitumia vibaya marhala hii, wakafanya mambo mabaya mpaka yakasababisha kuwapeleka akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi? Ni wengi sana. Wangapi walijua ya kwamba hii marhalatu shabab itadumu kwa wao, itakaa milele na milele, wakaitumia vibaya marhalatu shabab, ambayo ni marhala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amali za mja anazipenda zaidi za yule mja ambaye ni kijana. Lini utazinduka ayuha shabab? Lini utazinduka ewe kijana? Lini utatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lini utaanza kukaa katika madaris na kutafuta ilmu iliyokuwa sahihi ili ufanye amali zako kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka? Wa iyyakum wat-taswif, na tahadharini sana, tahadharini sana na taswif, ya kwamba bado nitakuja kutubia mbeleni huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado ndo kwanza mimi kijana mchanga, ndo kwanza mbichi, nitakuja kutubia baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akinifikisha huko. Ndo kwanza mimi sasa hivi, wacha nitumie ujana wangu bana. Iyyakum wat-taswif, tahadharini sana na taswif ya kwamba nitafanya baadaye, ya kwamba baadaye nitakuja kukaa nitafuta ilmu, baadaye nitakuja kusoma, baadaye nitakuja tubia, baadaye nitakuja kuanza kufanya ibada. Wajua mpaka lini utaishi? Au umeweka mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mpaka muda fulani nikifika, muda huu ndo niondoe katika mgongo huu wa ardhi.
Ashabab, ashabab, vijana tuamkeni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunufaike katika marhala hii. Hii ni marhala muhimu muhimu sana kwa mwanadamu. Marhala hii vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdin, hautonyanyuka unyayo wa mja yoyote, yauma alqiyama, siku ya kiyama, hatta yusalu an arba'in, mpaka atakapoulizwa kunako na masala manne. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hautonyanyuka unyayo wa yoyote katika miongoni mwetu mpaka atakapoulizwa kunako na masala manne. Miongoni mwa hayo masala ambayo ataulizwa mja na Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa an shababihi, kuhusiana na huu ujana wake, fima abla, vipi aliuchekaza ujana wake, aliutumia vipi ujana wake? Aliutumia katika maasi, aliutumia katika kutumbukia katika kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, au ameutumia ujana wake katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza, Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha. Elewa vile vile ewe kijana ya kwamba hautonyanyuka unyayo wa mja yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya mpaka atakapoulizwa masala manne, na moja katika hayo ataulizwa kila mmoja wetu an shababihi, kuhusiana na huu ujana wake. Aliutumia vipi ujana wake? Aliutumia katika maasi, aliutumia katika starehe, katika starehe hizi ambazo ni zenye kupita tu, ambazo zinampumbaza mwanadamu. Maisha hasa yapo huko akhira. Hivyo enyi vijana, tukumbukeni na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hii marhala haijatuondokea tukaja kushindwa kufanya amali katika hali ambayo inavyotakiwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale mambo matano akasema wasihataka qabla saqamika, lakini nufaika na uhai wako huu, nufaika hii siha yako, uzima wako, kabla saqamika, kabla hujafikiwa na maradhi. Ni jambo ambalo halina shaka ya kwamba mwanadamu anapofikiwa na maradhi anashindwa tena kufanya vile matendo yanavyotakiwa. Kama ulikuwa ukiswali katika hali ya kuwa unasimama, ukipatwa na maradhi utashindwa kusimama, utafanya ibada vile ambavyo wewe utakuwa una uwezo nao, aidha kukaa kitako au kulala au katika hali yoyote. Sasa neema hii ambayo uko nayo hivi sasa, ewe ambaye umehudhuria leo, neema hii ambayo uko nayo hivi sasa ya afya, itumie vizuri kabla sakmika, kabla hayajakujia maradhi ukaja kushindwa kufanya amali vile inavyotakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa faraghaka qabla shughlika, lakini nufaika na huu muda wako ambao uko nao, kabla shughlika, kabla hazijakujia shughuli, kabla hujawa wewe mwanadamu ni mwenye shughuli nyingi sana, ukashughulishwa, ukashindwa kupata nafasi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hatuwaoni ni wangapi na wangapi ambao walikuwa na muda mzuri, lakini baada ya kuwapata wao shughuli, baada ya kuwa na mahangaiko mengi sana, wakashughulishwa, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakakimbilia katika masala ya dunia. Nufaika kabisa, nufaika na hii afya yako, nufaika na hii faragha yako, muda wako ambao uko nao, kabla shughlika, kabla shughuli zako. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani, neema mbili hizi, maghbunun fihima kathirun minan nas, ni zenye kufichikana kwa wengi katika watu. As-sihhatu wal faragh, neema hii ya afya na neema hii ya kupata muda. Neema hii ni katika miongoni mwa neema wengi wao katika watu zimefichikana. Mimi na wewe leo Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha neema hii ya afya, lakini kadhalik katuneemesha neema hii ya muda ambao tuko nao. Utumie muda wako vizuri na uelewe ya kwamba haitodumu hiyo afya yako ambayo uko nayo, Lakini kadhalika elewa ya kwamba hautodumu hiyo nafasi au huo muda ambao uko nao, kama kila siku utakuwa ni mwenye kuupata muda huo. Huo muda ambao uko nao udiriki kabisa katika kuyafanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Ukiukosa muda huo utakuja kuujutia baadaye, muda ambao haitofaa chochote majuto ya mtu. Na tuelewe ya kwamba hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha zote hizi, siku ya Kiyama Allah atakuja kutuuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha tutakuja kuwauliza siku hiyo ya Kiyama kuhusiana na zile neema zote ambazo tumempa mwanadamu. Allah kakupa neema zote hizi zote ambazo tumezitaja, Allah kakujalia wewe. Elewa ya kwamba Allah atakwenda kukuuliza neema moja moja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kuna wengine humu Allah kawajalia neema ya akili, wako vizuri katika akili zao, wakazitumia vizuri akili zao katika mambo mengine tu, lakini wakaacha kuzitumia akili zao katika kutafuta ilmu hii iliyokuwa ya kisheria. Lazima Allah atakwenda kukuuliza. Hiyo ni neema kubwa sana. Elewa ya kwamba Allah atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Mmoja mmoja mbele ya Allah atakwenda kuulizwa. Wa ghinaka qabla faqrika, lakini nufaika na huu utajiri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, qabla faqrika, kabla ya kuwa fakiri, kabla ya umaskini wako. Angalia leo matajiri wengi leo wanakimbilia katika mambo ambayo si katika mambo ya kheri, si katika mambo ya dini. Wanafadhili katika mambo yaliyokuwa ya kipuuzi, mambo ya kistarehe. Lakini tajiri huyo huyo ukija kumlingania na kumwambia tunataka sadaka katika msikiti wetu, tuna mapungufu, tuna sehemu hii tunataka kujenga, tuna kitu na hichi na kadhaa na kadhaa tunataka kukifanya. Kama alikuwa akiswali msikiti, basi lazima atakimbia msikiti, atatafuta msikiti mwingine, ataona msikiti ule nkenda nitashughulishwa. Si ndio huyu aliyokuwa akifadhili katika yale mambo ya kipuuzi? Huyu si Muislamu. Uislamu una dhiki. Uislamu leo unahitajia mambo mengi, lakini wengi wamezizuia mali zao, hawazitoi katika dini, hali ya kuwa matajiri wengi wapo na matajiri wengi ni Waislamu, hawazitoi mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi matajiri, zindukeni na muelewe ya kwamba mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na eleweni Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti, fayaqula, akaja akasema, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah, lau wangelinichelewesha muda mdogo tu, niachilie muda mdogo tu. Wakati sasa malakul mauti kashafika, tajiri sasa ndo anasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya rabbi lau wangelinichelewesha, wangeniachilia muda mdogo tu, la asaddaqa, ningelikwenda mimi kutoa sadaka, wa akum minas salihina, na mimi nikawa katika miongoni mwa waja wako wema. Wakati ulipewa umri wa miaka 50 wewe, 60 au 40 na kadhalika, Allah alikupa umri mkubwa. Kisha mtu anatamani laiti engelipewa muda mdogo tu, mchache tu, anasema la asaddaqa, nitakwenda kutoa sadaka mimi, wa akum minas salihina, na nitakuwa katika miongoni mwa waja wako wema. Aambiwe walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, siku ya leo haicheleweshi nafsi ya mja yoyote. Walan yuakhir Allah, na Allah haicheleweshi nafsi ya mja yoyote, idha jaa ajaluha, pale inapofikia muda wake, pale inapofikia ajali yake. Ikishafika tu muda, hakuna kucheleweshwa hata sekunde moja. Malakul mauti inapofika tu muda, hacheleweshi hata sekunde moja. Anakuja, anatoa roho, anakwenda kuikabidhisha. Sasa mpaka lini wewe Utaendelea kuizuia mali yako, na Allah tayari kashakutahadharisha, toeni kabla hayajakufikieni haya mauti, mkaja mkataka muda mdogo wa kwenda kutoa. Hivyo turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusisahau katika mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyetupa. Lakini wa hayataka kabla mautika, na vile vile nufaika ewe mwanadamu na uhai wako ambao uko nao, kabla mautika, kabla hayajakufikia mauti. Eleweni ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Kama ni hivyo, rudi kwa Allah mapema, nufaika na huu uhai, huu uhai ambao tuko nao, tunufaike nao kabla hayajatufikia mauti. Na kana nafsi yako, sema nayo nafsi yako, isemeze nafsi yako, iambie kabisa, ya nafsi tubi, ewe nafsi yangu tubie sasa. Mpaka lini utaendelea na maasi? Tubia, fa innal mauta qad hana, hakika ya mauti yashakaribia, yashafika mauti, ayo wapo mauti haya. Mpaka lini utaendelea na maasi? Tubia nafsi, tubia ewe nafsi yangu. Ibadallah, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ightanimu rahimakumullah, nufaikeni, nufaikeni enyi waja wa Allah, Allah akurehemuni. Awqatakum, nufaikeni na huu wakati wenu, bil a'mali salihati, katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. Watubu ila Allah, na tubieni kwa Allah azza wa jalla. Aqimu ma aujaba Allahu alaykum, yasimamieni vizuri, yafanyeni vizuri yale mambo ambayo ameyajibisha Allah juu yenu. Min huquqi llah, katika haki za Allah, wa huquqi ibadihi, na katika haki za waja wake. Lakini kadhalika ijtanibu ma harrama Allahu alaykum, jiepusheni na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha kwetu sisi, ameyaharamisha juu yenu. Min maubiqati dhunubi, katika yale madhambi makubwa yenye kuangamiza. Wama dunaha, na yale ambayo si katika hayo, ya chini yake, tujiepushe nayo enyi waja wa Allah, kabla hayajatujia mambo matano mengine. Ni juu ya kila mja an yuhasib nafsahu, kuihesabu nafsi yake. In kana dhaliman linafsihi, ikiwa yeye ameidhulumu nafsi yake, bifiili, kwa kufanya yale matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, basi mja huyu inampasa kwake yeye falyaqla anha, na ajivue kutokamana na hayo madhambi, kabla almauti, kabla hayajamfikia mauti. Wallahu almusta'an. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, enyi waja wa Allah. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao. Qal, anasema Ibn Abbas, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibai, alinishika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mabega yangu. Faqala, akasema kuniambia mimi, kun fi dunya, ewe Ibn Abbas, kun fi dunya, ishi katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni. Na yajulikane ya kwamba mgeni anapofika sehemu lazima anakuwa na tahadhari mno, anachunga mpaka yale mambo yake maovu ambayo yuko nayo lazima ayafiche anapokuwa katika ugeni. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Abbas, kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, ishi katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au wewe ni mpita njia tu. Wakana Ibn Umar, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa yaqulu, akisema, idha amsaita, ewe mja wewe, utakapoingiwa na jioni, utakapoingiwa na jioni wewe, fala tantadhiru sabah, usingoje mpaka ifike asubuhi ndiyo uje utubie, usingoje mpaka ifike asubuhi ndiyo ufanye amali zilizokuwa za kheri, diriki muda wako huo huo ambao uko nao. Idha amsaita, itakapoingia kwako wewe jioni, ikawa tayari imekupambaukia jioni, hali ya kuwa ni mzima na afya, diriki muda huo huo katika kuyatenda yaliyokuwa ya kheri. Fala tantadhiri sabah, usisubiri mpaka ifike asubuhi. Wa idha asbahta, na utakapopambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mzima wa afya, fala tantadhiri almasaa, usisubiri mpaka ifike jioni. Tumia nafasi hiyo hiyo ambayo uko nayo, rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizo hizo.
Kwani huelewi wewe ni wakati gani utaondoka katika mgongo huu. Fala tantadhiri sabah, fala tantadhiri almasa, basi usingoje mpaka ifike jioni. Wa khudh min sihhatika, natumia hii nafasi yako hii ya afya yako, limaradhika, kwa ajili ya maradhi yako, kabla hayajakufikia haya maradhi ukaja ukashindwa tena kufanya ibada. Wa min hayatik, lakini tumia katika uhai wako, katika huu uhai wako, limautika, kabla vile vile haujakufikia umauti. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, kwa kumalizia hutuba yangu, imekuja athar kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Anasema Ali, irtahalat ad-dunya mudbira, kwa hakika hii dunia tayari zamani imeshaondoka. Irtahalat ad-dunya mudbira, kwa hakika hii dunia inaondoka hali ya kuwa inatupa mgongo. Tayari ishaondoka dunia, na hali ya kuwa ishatugeuka zamani, ishatupa mgongo dunia. Sisi tuingangania dunia hii, dunia zamani inaondoka na tayari zamani ishatupa mgongo, na sisi ndio bado tunaendelea kuingangania, nayo inaondoka. Wartahalat al-akhiratu muqbila, na tuelewe ya kwamba akhira inakuja hali ya kuwa kwa kasi mno, na hali ya kuwa inatuangalia. Dunia ishaondoka zamani sana, na hali ya kuwa dunia ishatupa mgongo. Wartahalat al-akhirah, na akhira sasa inatujia kwa haraka, kwa kasi iliyokuwa kubwa sana, tena muqbila, hali ya kuwa inatuangalia. Ikiwa mpaka leo bado hujazinduka, zinduka sasa, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado nafasi uko nayo maadamu wewe bado ni mzima wa afya. Akasema Ali radhiyallahu anhu, wa kullu wahidatin minhuma, na kila kimoja katika hivi viwili, banun, ina watoto. Kila kimoja katika hii dunia na akhira ina watu ambao wamekumbatia, ama dunia au akhira. Sasa anatupa nasaha Ali, anatuambia fakunu min abna'il akhirah, basi nyinyi kuweni katika miongoni mwa watoto wa akhira, kimbilieni zaidi katika akhira. Wala takunu min abna'i dunya, wala msikimbilie katika dunia, msiwe katika miongoni mwa watoto wa dunia. Fa inna al-yawma, eleweni ya kwamba leo amalun bila hisab, ni matendo bila ya hisabu. Wa ghadan, na kesho, hisabun bila amal, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa na hesabu. Allah atakwenda kuwa hesabu, hakutokuwa tena na matendo, hutopata tena nafasi. Ukiikosa nafasi hapa duniani, mbele ya Allah akhira hutokwenda kuipata tena nafasi ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo turudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tunufaike katika haya mambo matano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametunasihi kwa mambo hayo, kabla hayajajatujia mambo mengine matano ambayo yakimjia mwanadamu mambo mengine hayo matano atashindwa kudiriki amali zake vile inavyotakiwa. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.